Niko tofauti kuliko mnavyofikiria. Ndio maana hata mnanionaga mimi sinaga skendo za ajabu ajabu, kwa sababu ashanitafuta sana, ila hawezi kunipata kwa sababu mimi sio mwanamke rahisi wa kupatikana patikana tu ovyo. Sawa guys, eh? Kashanitafuta sana bana, kashawatuma sana wakina na mapo. Wewe koma chuma.
Yes, you're ready kabisa ngudasi simba nyingine mzangu ndani kupeleza. Wasema handsome boy na suna matunzo sulama semeni. Sula mapenzi ni happen muda huu. Yes, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana ukilike inakuwa vyede, ukicomment inakuwa vyede, ukisubscribe inakuwa vyede zaidi. Leo kwenye jamvi la umbea hapa bwana, namzungumzia mrembo naye mrembo fulani hivi mwenye upole wake, mwenye ustaarabu wake, mwenye sauti yake fulani hivi, dada fulani hivi mwenye sura ya mapenzi nazungumza, dada fulani hivi anajielewa sana. Naye bwana hakuacha kutokupita kwenye habari ya Amber Lulu na Gigy Money. Tunamzungumzia Gigy Money, ndo mtu ambaye mtuhumiwa mkubwa sana. Yaani Gigy Money ni ndo mtu ambaye anasema ni mtu ambaye anahusika sana kwenye swala hili kuliko Amber Lulu. Amber Lulu kidogo kapishwa hivi kutokana hata kwenye hizo video hakuonekana ile anasemekana tu, okay. Gigy Money amepewa pole na naye kwamba kwanza sema wanaume kweni na utu. Mtambue kwamba wanawake pia ni mama zenu. Mtambue pia wanawake ni dada zenu. Pia mtambue wanawake wadogo zenu. Kwa hiyo unapomdhalilisha mwanamke unadhalilisha familia yako. Pole sana dada yangu Amber Lulu kwa na Gigy Money kwa kilichokukuta. Sio jambo zuri, halipendezi kwenye jamii, pia sio zuri kabisa. Amempa pole na pia ameongea maneno mengi sana ya uchungu. Huyu ni Nai. Nai ni msichana ambaye mimi namkubali kwa sababu hana complicate. Na kaongea kamaanisha. Tofauti na watu wengine waliongea walichamba. Mtu ana tatizo alafu unamchamba inakuwa sio vizuri. Pia Gigy Money inabidi ajifunze kitu. Kile kitu kinachotokea katika dunia hii kuna cha kujifunza. Kwa sababu ukikubali kutumikishwa kwenye swala la ngono, amini wewe ni mtumwa wa maisha yako yote. Waislamu wanasema kwamba mwanamke atapozidisha wanaume watano, akatembea na wanaume wa kwanza, akatembea na wanaume wa pili, akatembea na wanaume watatu, wanne, akafika watano, Mwenyezi Mungu anamtoa haya. Yaani ile haya ya kuwa mwanamke inatolewa kwenye sura ya mwanamke. Ya. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatoa haya? Yaani mwanamke huyu anakuwa hana aibu kwenye maumbo yake, hata kwenye sura yake. Na kweli tunaona kwa Gigy Money hana aibu. Mwanamke akitongozwa tu anashusha sura yake chini hivi, aibu. Hapo kavaa nguo. Sasa wewe Gigy Money ametolewa nguo, lakini anakwambia amkeni, amkeni kumekucha, amkeni, amkeni kumekucha, wekeni vocha, nishachafua hali ya hewa. Kwa kilichosemekana na Mtume Muhammad ni kweli kwamba kila mwanamke atapozidisha wanaume atatolewa haya. Yaani utapokuwa malaya ukipitiliza unatolewa haya na Mwenyezi Mungu. Kama wewe binti ambaye hujaolewa, basi subiri ndoa yako. Unapokuwa na mwanaume wa kwanza ambaye hajakuoa umepita naye, itakuwa kama bahati mbaya, lakini ukiolewa tulia kwenye ndoa yako, kwa sababu heshima ya mwanamke ni kujitunza. Heshima ya mwanamke ni kujitunza, sio kurukaruka. Unaporukaruka kama maharage, kwa siku utadhama sehemu mbaya, utashindwa kutoka. Yes, mimi naongea ukweli ambao ukweli reality.
Apozungumza reality maana yake ni ukweli ambao umenyooka. Dada yetu Amber Lulu, dada yetu Gigy Money, Mwenyezi Mungu ashawatoa haya. Na mwanamke ambaye ikatolewa haya tunajua, kwa sababu hatoshindwa kusema maneno machafu kwenye mitandao, maneno machafu kwa mbele ya wanaume. Ila mwanamke mwenye kujistiri na mwenye kujiheshimu na mwenye kujua nini maana ya mwanaume hawezi kuzungumza kauli chafu mbele ya wanaume, mbele ya mama zake, mbele ya baba zake ambao wamemzidi umri. Kwa mtu ingemtokea video kama hii, kwanza angejisikia vibaya sana na hata angeficha sura yake. Lakini dada yangu Gigy Money sura yake anaionyesha kabisa kwamba hana hata pressure. Naye anakupa pole Gigy Money, naye anakupa pole sana kwa yale kukuta. Pia mimi nakupa pole, maana fedheha, aibu, pia kibaya zaidi una mtoto anayekuangalia. Mtoto anahitaji amkute mama yake katika mazingira ambayo ya kuheshimiwa. Kila mtoto ndoto zake mama yake awe na thamani, mama yake asishushwe thamani. Sasa kwa picha hii kama hii ya ngono, umemtengenezea mazingira gani kisaikolojia ya mwanao? Umemtengenezea mazingira gani mwanao kisaikolojia hapo atapokuwa ambaye mama yako alitengeneza video hii ya ngono? Uone kama umemdhalilisha mwanao katika jamii. Watoto wenzie watapomtania shuleni kwamba mama yako alifanya, mama yako hivi na hivi na hivi na hivi. We mama utachukua maamuzi gani? Utasema mwanangu anadhalilishwa, utasema nini? Okay, Nai, salamu zako zimefika kwa Gigy Money, kwa Amber Lulu. Poleni sana Gigy Money, poleni sana Amber Lulu kwa kile kilichotokea. Pia wanaume kuweni na huruma, msifanye hivi mnavyofanya, kitu ambacho sio kizuri. Kama we chuma, ulichokifanya sio kizuri kwa jamii, sio kizuri kwa Tanzania. Ndiyo mlembo naye alivyosema. Pia amempa pole dada yetu, kipenzi chetu Gigy Money na Amber Lulu. Mimi nashukuru sana kwa sauti yangu tamu kukupetea habari hii. Nisoma kutokuwa na vibe kwa sababu sijapenda wanawake wanachokifanya. Wajue thamani yao, wajue wao kina nani, wajue wameshikilia nchi, wajue wana asilimia 50 kwa 50 sasa hivi. Okay. Nito Dasin Kisimba nyikani mzakunga na kupeleza sema handsome boy sona matun sula masemeni. Sula ya mapenzi imehappen muda huu. Naomba subscribe, comment na kulike ndio vyede kabisa na channel yangu pendwa Relax TV. Subscribe iwe vyede, comment iwe vyede. Yaani ukitia like pale inakuwa vyede zaidi kabisa. Yes, nifuate kwenye account yangu ya TikTok na Instagram na Facebook. Nenda Instagram andika Muone Kicheni ni follow. Ingia TikTok andika Muone Kicheni ni follow. Ingia Facebook pia andika Muone Kicheni ni follow. Pia namba yangu ya WhatsApp ni 0685 100 158. Hapo utakuwa umenipata mwenyewe kabisa Dazen King. Asante.